Habari rafiki, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. YouTube channel yangu hii inahusiana na utoaji wa simulizi mbalimbali ambazo ni simulizi halisi. Kumbuka, kama we ni mgeni, subscribe, comment, like na watumie marafiki mbalimbali. Na kama ilivyo ada marafiki ya YouTube channel yangu hii, huwa inatoa simulizi mbalimbali za kuweza kufundisha, kuburudisha na kutufanya tuwe tofauti na wengine kwa kiwango fulani. Na simulizi ya leo marafiki ni kama mada niliyoweza kuiandika kwamba ukweli kuhusu kitabu au vitabu. Watu wengi sana hawajui ukweli kuhusu kitabu au vitabu. Tumeona na tumeshuhudia watu wengi maarufu na watu mbalimbali wakitushawishi kuwa tuweze kusoma vitabu mbalimbali. Ninapozungumza kuhusu vitabu au kitabu, ninamaanisha ni kitabu chochote ambacho kinahusiana na masuala ya kiuchumi, mahusiano, yani kitabu chochote ambacho kinahusiana na maisha ya uhalisia. Sio vitabu vinavyoongelea masuala ya kusadikika, hapana. Ni vitabu ambavyo vinaongelea kuhusu maisha ya kila siku, ndio vitabu ninavyovizungumzia. Na tumeona pia watu wengi maarufu, matajiri duniani wakitushawishi kwamba tuweze kusoma vitabu. Na nchini kwetu kumekuwa na mwamko wa watu kuanza kusoma vitabu, lakini sio kulinganisha na wale ambao bado hawajaanza kusoma vitabu. Mwamko upo wa kusoma vitabu, lakini bado sio mwamko mkubwa sana wa watu kuweza kusoma vitabu. Labda nataka nijaribu kushare na wewe ni kwamba ni kwa nini tunapaswa kusoma vitabu. Inawezekana umesikia sababu nyingi kutoka kwa watu, kutoka sehemu mbalimbali, aidha kutoka kwenye simulizi mbalimbali, lakini bado hujawiwa kusoma vitabu, au umesoma lakini bado mwamko wako wa kuzidi kusoma vitabu umekuwa ni mdogo. Najua kuna sababu nyingi, na pia mimi nina sababu nyingi za kunifanya nianze kusoma vitabu. Ila najua sababu zangu zote hizi nyingi zinawezekana zisiwe za umuhimu kwako au kwa mtu mwingine. Hivyo nimejaribu kuangalia ni sababu ipi ambayo itatugusa watu wote kwa ujumla. Na ni sababu moja nimeipata ya kwangu mimi ambayo naamini hata wewe inaweza kukugusa na ikakupelekea uanze kuanza kusoma vitabu. Kama tunavyotambua, kila siku binadamu tunaamka kupambana kufanikisha malengo yetu tulionayo. Na kila siku tunaamka tunapambana na changamoto mbalimbali tulizonazo. Sasa ni kwa nini tusome kitabu au vitabu? Vitabu hivi kumbuka, vimeandikwa na wanadamu mbalimbali waliokuwa na maono mbalimbali. Sasa usomaji wa vitabu, cha kwanza unakusaidia wewe kupata stadi mbalimbali au ufumbuzi mbalimbali au ubunifu mbalimbali ambao unaweza kukusaidia wewe kutatua changamoto ulizonazo au kufumbua vitu mbalimbali kuweza kusaidia kukukuza wewe kiuchumi na katika sekta nyingine aidha za kijamii, kibiashara, mahusiano na masuala mengine. Kwa hiyo sababu yangu kubwa ya mimi kuanza kusoma kitabu au vitabu ni kwamba kitabu au vitabu ni silaha au ni nyenzo muhimu ninayotakiwa niwe nayo kwenye akili yangu inayoweza kunisaidia mimi kuweza kutatua changamoto na kunipa njia sahihi ya kufanikisha jambo langu. Kitabu ni maarifa mbalimbali yaliyokusanywa na watu mbalimbali yakawekwa kwenye kila kitabu kulingana na aina ya mada anayozungumzia mwandishi. Sasa unapoenda kusoma kile kitabu unapata maarifa mapya. Unapopata maarifa mapya, hayo maarifa mapya yanaweza kukusaidia wewe sasa Kuchukua njia sahihi ya kuweza kufanikisha yale ambayo unayahitaji. Pia yanaweza kusaidia kutatua changamoto ulizonazo, kwani unakuwa na maarifa mapya, na unapokuwa na maarifa mapya ni kwamba unakuwa na uwigo mpana wa kuweza kutatua na changamoto ulizonazo. Na hiyo ndiyo sababu iliyonipelekea mimi nianze kusoma vitabu. Nina sababu nyingi, lakini nimeona hii ndiyo sababu ambayo inaweza ikawa rafiki kwangu na kwako pia kuweza kuanza kusoma vitabu. Kitu cha pili ambacho nadhani ndio kitu cha mwisho pia ambacho tutaenda kuzungumzia ni baada ya kumaliza kusoma kitabu, nini kinatakiwa kifuate? Watu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto. Hata hawa wachache tunaoona wanaosoma vitabu, tumekuwa tukiona kama haviwasaidii, na nilichokitambua kwangu ni wanasoma sawa, lakini mwishoni mwa kusoma vitabu au kitabu unatakiwa ufanye nini? Watu wengi tu wamekimbilia kwamba ukishamaliza kusoma kitabu nenda katekeleze yale uliyoyasoma. Hapana, hapana, hapana. Baada ya kumaliza kusoma kitabu au vitabu, sana sana tuseme kitabu, unapomaliza kusoma kitabu kimoja unatakiwa ufanye kitu kinachoitwa uchambuzi wa kile kitabu ulichoweza kukisoma. Na ni kwa nini ufanye uchambuzi wa kitabu ulichosoma? Naenda kukutajia vipengele vitatu ambavyo kwenye kila kitabu unachokisoma ni lazima viwepo. Vitu hivi vitatu, haijalishi ni kitabu gani unachosoma, kiwe ni cha kiuchumi, kiwe ni cha mahusiano, kiwe ni cha kijamii, vitabu vyote unavyovisoma vinaegemea katika sehemu kuu hizi tatu. Sehemu ya kwanza wazungu wanaita past, sehemu ya pili present, na sehemu ya tatu future. Kwa Kiswahili tunaweza tukatumia maneno kwamba past ni mambo yaliyopita au tuseme wakati uliopita, present ni wakati wa sasa, na future ni wakati ujao. Sasa naomba tulinki na vitabu. Unaposoma kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho, mwandishi huwa anazungumzia vitu vingi sana, lakini kutokana na upeo wako na wakati uliopo na malengo yako wewe yanasababisha kitabu hicho kigawanye katika makundi hayo matatu, yaani wakati uliopita, uliopo na unaokuja. Kutokana na maisha yako, kutokana na hali yako ulionayo kwa sasa, ndiyo inayosababisha utenge kile kitabu kwenye makundi hayo matatu. Sasa unapomaliza kusoma vitabu vyako au kitabu chako, unatakiwa kitabu kile ukitenge kwenye makundi hayo matatu. Je, ni kwa nini utenge kitabu hicho kwenye makundi matatu? Kikawaida binadamu tumetofautiana kiuchumi, tumetofautiana kifikra, tumetofautiana kiuzoefu na masuala mengi chungu nzima. Unapomaliza kusoma kitabu, mfano ni kitabu cha kiuchumi, labda ni kitabu kinachohusiana na masuala ya ufunguaji wa biashara, labda hapa Tanzania. Unapokuwa umemaliza kusoma kile kitabu, wewe kama ni mfanyabiashara, cha kwanza sio kila kitu utakichukua. Kwa nini? Vitu vingine tayari ulishavifanya. Kama hivyo vitu tayari ulishavifanya, hivyo vitu vinaitwa past. Mfano, wewe ni mfanyabiashara unasoma kitabu cha masuala ya biashara au ukuzaji wa biashara. Kwenye kile kitabu atakupa njia sahihi za kuweza wewe kufungua biashara yako, lakini kwa sababu wewe tayari ni mfanyabiashara utakuwa tayari ulishapata taratibu huko nyuma za ufunguaji wa biashara na kuna hatua mbalimbali utakuwa tayari ushazifuata. Kwa hiyo mpaka hapo sasa kile kifungu ambacho kinazungumzia ufunguaji wa biashara ndogo au kubwa, tayari wewe kitakuwa kwako ni kitu kilichopita. Utakuja kitu ambacho kipo. Kitu ambacho kipo ni swala ambalo litazungumziwa kwenye kitabu hicho husika, ambacho ni wakati wa sasa unaweza ukakifanya.
Na kitu ambacho kinaweza kukuzungumziwa kwenye kitabu ambacho kwa sasa unaweza kukifanya au kwa mbeleni, hicho tunaita future, kwamba ni wakati ujao unaweza ukafanya. Mfano, unapokuwa unasoma kitabu cha biashara, wewe ni mfanyabiashara wa kati au mjasiriamali, baadaye ukaona masuala ya uwekezaji, masuala ya kufungua biashara nyingine kwenye kitabu hicho hicho unachokisoma, tambua kwamba hayo unayoyasoma sasa ni masuala ya wakati ujao, sio masuala ya sasa, kwa sababu sasa wewe ni mjasiriamali. Nimejaribu kutoa mfano kupitia kitabu cha masuala ya biashara. Hivyo hivyo ukienda kwenye vitabu vingine, labda vya mahusiano, vitabu vya kijamii na vitu kama hivyo, ni lazima vitabu hivyo utavigawanya kwenye sehemu kuu hizo tatu. Na nimesema tutavigawanya sehemu hizo kuu tatu ni kutokana na uzoefu ulionao, elimu ulionayo na vitu vingi chungu mzima. Kwa hiyo ukishamaliza kusoma kitabu chako, hakikisha unagawanya kitabu chako katika sehemu hizo kuu tatu. Na baada ya kugawanya sehemu kuu hizo tatu, vitu vilivyopita kwenye uhalisia wa maisha yako vibaki kuwa ni funzo na kukukumbusha wewe usivirudie. Vitu ambavyo unatakiwa uweke jitihada na nguvu kubwa ni vitu ambavyo vipo kwa sasa na vitu ambavyo vitakuja mbeleni. Sasa unaposoma mfano kitabu chako cha biashara, inabidi sasa hapo ndipo utambue kwamba hivi vitu ni vya wakati huu na vinavyokuja. Kwa hiyo ndivyo ninavyotakiwa nivishughulikie kwa nguvu kubwa. Vitu vilivyopita sio vitu vya kimsingi tena kwenye maisha yako, kwa sababu haviwezi vikakusaidia, vilishatokea. Na jaribu kudadavua kama ili uweze kupata uhalisia wa kitu unachokizungumza. Kama utakuwa ni mwepesi wa kuelewa, utakuwa umenielewa kwamba tunaposoma vitabu na tunapomaliza kusoma kitabu, kitu cha kwanza tunatakiwa tufanye uchambuzi wa vitabu. Na uchambuzi huo wa vitabu unaegemea hasa kwenye swala la muda, ambapo ndipo sehemu hizo kuu tatu: mambo yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Muda ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukawa umesoma vitabu vingi, lakini ukazidi kuishi kwenye maisha yaliyopita. Kwa sababu gani? Haukuweza kuchambua ni kwamba vitu gani sitakiwi nivifate, vitu gani natakiwa nivifanye kwa sasa, na ni vitu gani natakiwa nitengeneze mbinu mbalimbali ya kuweza kunisaidia kufika kule ninakohitaji. Kwa hiyo hilo ndo swala la muhimu sana, swala la usomaji wa vitabu, na ninaona watu wengi sana huwa wanaliacha hapo, na sio vizuri, kwa sababu watasoma vitabu, ila baada ya kusoma vitabu nini kinatakiwa kifate? Ni uchambuzi katika ngazi hizo kuu tatu: wakati uliopita, uliopo na utakaokuja. Na hili ni kila mmoja kulingana na uzoefu, hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kielimu, uwezo wake wa elimu, uwezo wake wa kibiashara. Ndio maana anasema ni jambo la mtu binafsi, sio jambo la watu kuamua au jambo la mtu mwingine kukuamulia. Hapana. Unaposoma kitabu wewe kama wewe, ukimaliza kulingana na vitu ulivyovipata kupitia kwenye kitabu kile, utakuwa mwenyewe unaweza kuvigawanya ukasema, kulingana na hichi kitu kwangu tayari kimepita. Mfano anaweza kawa anazungumzia kwamba mfano labda kitabu cha biashara kinazungumzia kwamba ni heri ufungue biashara ukiwa na miaka 20. Mfano wewe sasa tayari una miaka 30 40 na kitu. Mpaka hapo unatakiwa ujifunze kwamba hili swala limepita linalozungumziwa kwenye mada hii au kwenye chapter hii. Hili jambo kwangu limeshapita kwa sababu umri tayari umeshasogea. Kwa hiyo unatakiwa ukishamaliza kusoma vitabu vyako uweze kuchambua ili uweze kushughulika na vitu vya umuhimu. Nazungumza haya kwa sababu baadhi ya watu wanasoma vitabu lakini hatuoni utofauti kabla ya kusoma vitabu na hata baada ya kusoma vitabu.
Tunaona maisha yao ni yale yale, na hii imekuwa ni sababu kubwa kwamba wengi tunashindwa kuchanganua au kuchambua muda baada ya kumaliza kusoma kitabu au vitabu. Na baada ya sasa ufanye uchambuzi wako na kila kitu, nimesema vitu ambavyo unatakiwa ushughulike navyo ni vitu viwili. Ni vitu ambavyo unaviweza kuvifanya kwa sasa na vitu ambavyo unatarajia ufanye mbeleni. Na vitu unavyotarajia ufanye kwa sasa, naamini utakuwa umepata mbinu na tekniki za kuweza kufanya. Ni heri uanze kufanya kitu ambacho au vitu ambavyo unaweza vinatarajiwa kufanywa mbeleni. Kikubwa, endelea kutengeneza mikakati na mbinu mbalimbali ya kuweza kufanikisha jambo ambalo unatarajia ufanye mbeleni. Kwa hiyo hapo ndipo neno utekelezaji unapoanza kutokea. Unaanza kutekeleza yale sasa ambayo unaenda kuyafanya. Na naposema hivyo utekelezaji, mpaka hapo tushatoa masuala yaliyopita, tunaenda kutekeleza masuala ambayo ni ya sasa na masuala ambayo ni ya mbeleni ambayo tunatarajia kuyapata. Kwa hiyo marafiki, nimeona nilete mada hii fupi mbele, ikiwa inazungumza ukweli kuhusu kitabu. Naamini kwa dakika hizi chache nilizoweza kutumia, naamini unaweza ukapata mwanga sasa ni kwa nini kusoma kitabu. Na kwa haraka haraka labda tu nifanye overall summary ya nilichoweza kukizungumza. Niliweza kuzungumza kuhusiana na vitabu au kitabu mbalimbali, kwamba kuna vitabu vya aina mbalimbali, kuna vitabu vya kijamii, kuna vitabu vya biashara, kuna vitabu vya mahusiano na vitabu vingine vingi sana. Kitu cha pili tuliweza kuzungumza ni kwamba ni kwa nini tusome vitabu, na mimi nikasema nitatoa sababu ya kwangu mimi binafsi ambayo pia inaweza ikawa kwako ni rafiki, ya kwamba ni kwa nini wewe pia usome kitabu. Na sababu niliyoweza kuitoa kwa haraka ni sababu ya kwamba binadamu tunaishi kwenye mazingira ya changamoto nyingi, tunakuwa tunahitaji kutatua changamoto tulizo nazo, pia kufanikisha malengo tulionayo. Na kitabu ni silaha, kitabu ni nyanja, kitabu ni mojawapo ya target au mbinu itakayokusaidia wewe au na mimi pia kuweza kutatua changamoto na kutupa mbinu mbalimbali za kuweza kufanikisha malengo tulionayo. Na kitu cha pili ambacho tumeweza kuzungumza ni kwamba nini kinafata baada ya kumaliza kusoma kitabu chako. Na hichi kitu tunaomba kiwe ni kitu cha msingi sana. Tumezungumza tukasema kwamba baada ya kumaliza kusoma kitabu chako lazima ukichambue kitabu chako kwenye sehemu kuu hizo tatu, yani present, I mean past, present and future. Na baada ya hapo mambo yaliyopita yawe ni funzo, achana nayo, yawe ni funzo, ila unatakiwa uwekeze nguvu zako na juhudi zako na skills na study mbalimbali ulizonazo kwenye masuala hayo mawili, yani present na future. Na kitu cha mwisho tukasema sasa ni utekelezaji. Guys, nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Kumbuka kama wewe ni mgeni, subscribe, comment, like na share kwa marafiki, ili ujue ukisubscribe, ili ninapoposti video mpya uwe ni miongoni mwa watu watakaonufaika. Nawashukuru sana kwa muda wenu, asante sana, bye.